Josephat, niko na issue na wewe. Mbona unakatia Sharon?
Sharon.
Mtoto wa class, wewe uko class 8. Mbona unakatia Sharon?
Sharon si anatoka jirani, ni jirani yangu hapo chini kwa Wechuli. Sasa mi
Akiwa jirani yako unamkatia, badala mdiscuss mambo ya kusoma na wewe.
Ah, anakujanga kwetu usiku. Anakujanga tuna discuss.
Eh.
Na kwanga hesabu, unajua mimi najuaga hesabu namfunza.
Kwa sababu baba yake aliuza miwa juzi akanunua TV, ndio sababu unaita watoto wa jirani na kupitia kwa hiyo. Si Sharon amekuja akaniambia hiyo story.
Hapana.
Eh?
Amekuambia story gani?
Na hata ni Tom ndiye ameniambia hiyo maneno kwamba Sharon anakujanga kwenyu kila siku si jioni. Eh?
Sasa mwalimu, sio maneno ishe tu hivyo.
Ishe aje na hiyo kitu iko kwa school rules and regulations kwamba hamfai kuwa na relationship kama watoto kwa
Sasa tusielewane, tusiongee na wasichana.
Hapana. Wewe nimesemekana kwamba wewe unakatia Sharon. Na hiyo mchezo sitaki. Hata kama Sharon ni prefect wa class 7, sijasema kwamba wewe ndio mtu ambaye unakuwa unamkatia. Mlikuja kusoma ama katiana?
Mimi nilikuja kusoma. Mzazi wangu alinileta shuleni kusoma. Mimi usiniambie.
Alafu mambo ya Sharon inatokea wapi sasa?
Mwalimu wewe pia elewanga vitu zingine.
Na nitakupeleka kwa deputy. Mimi kama class teacher nakupeleka kwa deputy. Hiyo maneno hiyo.
Unaenda kwa deputy. Ukienda kwa deputy mwalimu, mimi sasa hapo tunashindana. Wewe ukienda kwa deputy, mimi nitakusema ukweli.
Umeanza kubishana Umeanza kubishana na mwalimu.
Nitasema ukweli. Sinakwambia tu ukweli mwalimu.
Ukweli gani?
Wewe ulitaka Sharon. Sharon aliniambia ulimtaka. Wewe unampembelezea mkate furu. Alafu unamshika matiti. Mimi naenda kuambia bibi yako.
Sharon Anakujanga consultation.
Consultation peke yako Kwa staff room wewe peke yako, walimu wengine hakuna.
Consultation kwa staff room. Wacha nikwambie, wakati nimebaki remedial ya jioni.
Remedial uchi.
Remedial ya jioni kama walimu wengine wameenda Sharon anakuja consultation.
Na suite mimi. Niite mimi consultation. Ujai niite.
Wewe tangu wakufundishe hesabu.
Wewe unataka Sharon.
Kila siku hesabu.
Mimi niko na Enda uambie sasa.
Kila siku hesabu 02. Umefundishwa miaka na miaka ushiki. Si wacha nifundishe wenye wanaweza kushika.
Sasa unamfunza jioni.
Eh?
Unamfunza peke yako, mnajifungianga hapo ndani.
Hiyo ndio inakuanga free.
Ulishika lakini hakukupea.
Ndio inakuanga free time.
Mwalimu, hata mimi niko Ukipeleka mimi pia napelekea bibi yako.
Na wacha nikwambie. Kuanzia leo. Hii mambo ya kuja shule kama umechelewa hii na unaruka kwa fence. Nyuma.
Hakuna kuchelewa. Wewe enda kwa point. Si umekuwa unasema mimi nimekatianga Sharon. Kuchelewa imetoka wapi?
Niko na evidence.
Wewe mwalimu, hakuna kitu unanifanyia.
Niko na evidence na niko na evidence na Tom aliniambia.
Hakuna kitu unanifanyia. Mimi hakuna kitu
Sasa kitu yenye iko, wacha nikwambie. Wewe hata utakuwa suspended kwa hii shule.
Utaniambia nini?
Kwa sababu hauna heshima kwa walimu. Hauna heshima kwa walimu.
Utaniambia nini? Kwa walimu nini?
Utakuwa suspended kwa hii shule.
Wewe uko na tabia mbaya, you are misbehaving.
Utakuwa suspended kwa hii shule.
A whole of you mwalimu unakatia mwanafunzi wa class 7.
Kitu ya kwanza nitaambia mzazi wako kwamba wewe you are rude.
You are rude wapi? Na rude wapi?
Unaongelesha walimu na kiburi.
Na rude wapi?
Sio kurudi. Ona hata English haujui. Nasema you are rude, unasema kurudi.
Na rude wapi? Wewe unanichallenge hapa na Kiingereza.
Wacha nikwambie.
Wewe unakatia mwanafunzi kubali.
Wacha nikwambie Josephat.
Wewe usipingane na mimi.
Wewe mambo yako ya kukatia watoto kwa shule, ya kukatia watoto kwa shule itaenda kukoma.
Mwalimu inale nyangalie. Na sasa mbona useme Sharon na watu wengine wenye wanakatia Na waambilianga venye anakatianga nani?
Na hiyo maneno itaenda kwa deputy leo.
Sara.
Wachana na mambo ya Mbilianga mimi sijawahi sikia.
Unaisema. Na mbona unakuja mimi?
Mambo ya Wambilianga mimi sijawahi sikia. Lakini mambo yako na Sharon mimi nimeweka kwa record. Nimeweka kwa record.
Weka kwa record hata upeleke president.
Wacha nikwambie. Tena kesho kwa parade unaenda kuitwa kesho mapema.
Wakiniita wanakuita wewe pia unakatianga mwanafunzi wa class 7 na ni mwalimu mkubwa. Naambia bibi yako. Mimi usinisinye.
Consultation, sio consultation, anakujanga consultation.
Na usinisinye.
Na wacha nikwambie, utafukuzwa shule.
Mwalimu wa akili na naona akili.
Utakuwa suspended kwa shule, wacha nikwambie.
Ulikuanga wapi?
Wacha niende kwa sahi kwa deputy.
Sasa ndio unajielewa, sasa ndio unajielewa.
Utakuwa
Unakatiana. Unaniambia nini mtu mkubwa tu na ndevu?